Chuo chetu kinatoa mafunzo ya awali kwa madereva, lakini katika mafunzo hayo pia tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo mwanafunzi kujua gari lake, kujua kiufundi wa awali na pia ajue alama na sheria za barabarani. Lakini pia tunamfundisha ukaguzi wa mara kwa mara, aidha baada na kabla anapoanza safari. Chuo chetu kina wanafunzi wengi, sio chini ya 20, na pia tunaendelea kupokea wanafunzi wageni, maana wengine wanamaliza na wengine wanaendelea kuja. Hivyo tunaendelea kutoa huduma nzuri, ndio maana tunaendelea kupata wanafunzi wengine na tunakaribisha wengine waje zaidi ili tuweze kuwapa mafunzo hayo. Chuo chetu hichi ili kutoa nafasi za ajira kwa madereva wapya, maana kuna baadhi za kampuni zinahitaji madereva, serikali pia zinahitaji madereva. Hivyo tumeamua kutoa ili dereva wapya. Na pia tunatoa mafunzo haya kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajui sheria wala na ajali zimekuwa nyingi barabarani. Hivyo kwa kupitia mafunzo haya na elimu hii, basi tuna imani kwamba ajali hizo zitapungua kutokana na mafunzo wanayopata hapa chuoni. Hivyo tunaamini watafanya vyema katika utendaji wao wa kazi. Tofauti kati ya chuo chetu na vyuo vingine ni sisi, kwanza lazima mwanafunzi kila siku aendeshe gari na lazima kila siku aingie darasani na lazima tumfundishe kiundani zaidi. Hiyo ndo ofa zaidi ambayo tunawapa wanafunzi. Kwa hiyo kila anapokuja lazima aendeshe gari, na hatuendeshi tu gari sehemu moja. Sisi huwa tunaendesha gari kila mahali, haijalishi ni mjini wala wapi. Kwa hiyo tunaendesha gari mjini kati na vijijini na barabara tofauti tofauti, iwe rough road, lami, wapi, kila mahali. Lengo mwanafunzi aweze kujua njia zote. Kwa hiyo si kwamba tunafundisha sehemu moja ama barabara iliyonyooka tu. Tunamfundisha roundabout namna ya kutumia changing line, kwa mfano barabara hizi za double lines tunapitia kila mahali, lengo mwanafunzi aweze kujua matumizi hayo ya barabara basi na mengineyo. Katika chuo chetu pia sisi tunapokea wanafunzi wa aina zote, haijalishi mwanafunzi ana muda saa ngapi, tunapokea wanafunzi wa muda wote, kwa sababu kuna baadhi wanaenda unakuta anachelewa kutoka kazini au hana muda. Kwa hiyo tunawatengea muda maalum, unakuta aidha jioni, maana tuna vipindi vya muda wote, asubuhi, mchana, jioni. Hata jioni pia tunafundishaga kwa wale ambao unakuta wanachelewa kutoka kazini, maana kuna wengine ambao wanatamani ajifunze dereva lakini wanakosa muda. Kwa wale tunawatengenezea muda wao tofauti, na hadi weekend hasa huwa tunafundisha kwa wale ambao wanakosa muda kabisa. Hivyo tunawakaribisha sana. Kingine, sio lazima mtu kujifunza gari mpaka uwe na gari ama lazima ya ajira kwa hapana, no. Unaweza kujifunza gari kwa sababu unaweza kuwa na marafiki zako ukaendesha hata gari yao, ama unaweza kaazima. Siku kwa siku inaweza katokea hata labda mtu kaumia afu kwenye gari unajua kuendesha, kwa hiyo inaweza kuwa faida kwako pia. Ama una marafiki zako pengine labda mnataka mtoke mahali, labda imetokea tatizo lolote hata kaumia, wewe unaweza kuwa unaendesha. Afu pia tofauti na hiyo, kwanza ni faida mojawapo kwako wewe ukiwa unajua kuendesha gari. Na japo watu wakaribie chuo cha Eureka, sisi tuko maeneo ya mjini, jengo la Mole la stendi ndogo. Ukiulizia tu ama hata ukifika kituo chochote kile unaweza kumwambia hata dereva toa akulete chuo cha Eureka University College. Tuko tunatoa kozi nyingi nyingi tukiwemo tour guide, hotel management, ususi, urembo na kozi. Jirani, rafiki akaribie tu apate mafunzo. Hivyo tunakaribisha sana. Chuo chetu kiko vizuri, kina walimu tofauti tofauti. Hivyo tunakaribisha sana. Gari ziko aina tofauti tofauti. Kuna gari kubwa na ndogo, pia kuna gari za automatic na manual. Kwa hiyo mwanafunzi anapofika lazima ajifunze gari aina zote.